Tanzania Biotech Products Limited TBPL ni kampuni tanzu ya Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ambayo inaendesha kiwanda cha kuzalisha viuadudu vya kuua viluilui wa mbu waenezao ugonjwa wa malaria. Kiwanda kinamilikiwa na serikali ya Tanzania kwa asilimia 100 na kilianzishwa mahususi kwa lengo la kupambana na ugonjwa hatari wa malaria nchini Tanzania na baadaye kuzisaidia nchi nyingine za Afrika. Kiwanda kinazalisha bidhaa za kibiolojia zinazotumika kuua viluilui wa mbu aina zote bila kuathiri mazingira wala viumbe wengine. Kiwanda kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 za bidhaa za kibiolojia kwa mwaka. Aidha, kiwanda kina uwezo wa kuzalisha bidhaa nyingine za kibiolojia zikiwemo mbolea hai na viuatilifu hai.
Viuadudu ni bidhaa za kibiolojia zinazotumika kuua viluilui kwenye mazalia yake. Sehemu ambayo maji yanatwama ni mazalia ya mbu. Kwa hivyo viuadudu vinaponyunyiziwa pale, wale viluilui wa mbu wanakufa kabla hawajaenda kwenye hatua nyingine ya ukuaji. Na matumizi yake tunatumia kati ya mililita 5 mpaka 10 kwa kila mita 1 ya mraba inanyunyiziwa kwenye mazalia. Nitakupa sababu kwa nini utumie viuadudu. Matumizi ya kemikali ambayo yamekuwa yakitumika kupambana na mbu yamesababisha mbu kujenga usugu, ambao usugu huu umefanya matumizi ya kemikali tena yasiweze kumwathiri huyu mbu. Lakini pia mbu huyu amebadilisha tabia kutokana na matumizi ya kemikali. Tulikuwa tunazoea mbu anang'ata usiku, lakini sasa hivi mbu anaweza akang'ata jioni, akang'ata mchana, akang'ata hata asubuhi. Kutokana na matumizi ya kemikali yamemfanya tabia yake iweze kubadilika ili kuweza kujikinga. Kwa hivyo njia pekee ya kuweza kupambana naye ni kwa kutumia viuadudu, ambapo sasa viuadudu hivi vinaenda kumuua kiluilui wa mbu akiwa bado kwenye mazalia, ambapo hawezi kuishi nje ya maji. Njia pekee ya kuweza kumwangamiza ni kwa kunyunyizia viuadudu kwenye mazalia yake. Tofauti na njia nyingine zinazotumika kupambana na mbu, viuadudu havina kemikali, hivyo havina madhara kwa viumbe wengine wala kwa mazingira. Ni njia salama kabisa ya kuangamiza uzao wa mbu na kuondokana na matatizo pamoja na magonjwa yote yanayosambazwa na mbu.
Viuadudu ni bidhaa za kibiolojia zinazozalishwa kwa kutumia viumbe hai rafiki aina ya bakteria wanaopatikana kwenye udongo ambao kisayansi wamethibitisha kuzalisha protini maalum yenye uwezo wa kumuathiri kiluilui wa mbu anapoila bila kuleta madhara kwa viumbe wengine wala mazingira. Teknolojia hii rafiki imetumika duniani kwa miaka mingi tangu miaka 1970 na imesaidia kuleta ufanisi mkubwa kwenye mapambano dhidi ya magonjwa kama malaria, dengu, Zika, homa ya manjano, chikungunya, matende na mabusha. Bidhaa hizo zimethibitishwa ubora wake na mamlaka za ndani ya nchi ambazo ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu TPHPA na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR.
Naomba nitoe wito kwa halmashauri zote nchini, lakini hospitali za mikoa zilizo chini ya Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunanunua viwadudu vinavyozalishwa kwenye kiwanda chetu ambacho serikali na yenye ina hisa, ili tuweze kupuliza kwenye makazi ya watu, maeneo ya jumuiya, tuweze kuua mazalia ya mbu na tuwe salama kwa kupitia ugonjwa wa malaria ambao pia unasababishwa na hao mbu. Huo ndio utaratibu na mkakati wa serikali kwenye eneo hili. Asante sana.